Wiki hii katika Maisha na Afya, GMO ni nini na usalama wake ukoje? Mtaalam kutoka Nigeria, Daktari Rufus Ebegba atatuambia zaidi kuhusu changamoto na faida za GMO. Wanasayansi wagundua njia ya kuongeza upatikanaji wa figo za kupandikiza. Na Karachi, Pakistan unatajwa kuwa mji usioishika kutokana na uchafu. Karibu kutazama Maisha na Afya, na mimi ni Hubbah Abdi nikiwa Nairobi. Maisha na Afya wiki hii inakuja moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi, Kenya. Wiki hii basi tunaangalia swala la GMOs. Je, umewahi kusikia kuhusu GMO, yani mazao yaliyofanyiwa mabadiliko ya kijenetic maarufu kama GMO? Hii inahusisha viumbe vyovyote maarufu kama organism ambavyo DNA yake imefanyiwa mabadiliko kwa kutumia teknolojia maalum. Vyakula ambavyo vimefanyiwa mabadiliko ya kijenetic ni mazao ambayo jenetiki yake imefanyiwa mabadiliko kwa sababu maalum kama vile kuongeza thamani ya lishe, kuboresha ukuaji wake na kuyatengeneza ili yawe stahimilivu kwa wadudu na hali ya hewa. Mazao ya GMO ni maarufu sana katika nchi kama vile Marekani. Kwa mujibu wa data kutoka Taasisi ya Kitaifa ya Afya Marekani, kiasi cha asilimia 90 ya soya, pamba na mahindi ambayo yanapandwa nchini ni yale ya GMO. Wafuatiliaji wanasema vyakula vya GMO huenda ikawa suluhisho katika kupambana na njaa barani Afrika. Idadi ya mazao ya GMO yaliyozalishwa barani humo ni pamoja na mahindi yanayostahimili ukame, mpunga yanayostahimili dawa za magugu kama vile Ethiopia, Nigeria na Sudan. GMO nazo zina utatanishi wake. Wakosoaji wanasema vyakula vya GMO si salama na huenda vikasababisha saratani na matatizo mengine ya afya. Hata hivyo, kwa mujibu wa shirika la WHO, vyakula vya GMO hivi sasa vinavyopatikana kwenye soko la kimataifa vimepitia tathmini ya usalama wake na hakuna nchi ambako yameidhinishwa vimeonyesha athari mbaya kwa afya ya binadamu kwa sababu ya matumizi yake. Daktari Rufus Ebegba ni mkurugenzi mkuu wa Idara ya Taifa ya Usalama wa Viumbe, anatueleza zaidi kuhusu GMOs.
The essence of any technology is to confer benefit.
Kiini cha teknolojia yoyote ni kuona mafanikio.
So modern biotechnology is a tool to really improve situations that cannot be used, cannot be adjusted through conventional method.
Kwa hiyo teknolojia ya kisasa ni nyenzo ambayo kwa kweli inaboresha hali ambayo haiwezi kutumiwa, haiwezi kufanyiwa marekebisho kupitia mbinu za kawaida. Kwa mfano, kuzaliana kwa kunde ambazo zimefanyiwa mabadiliko ambayo ni maharage, ambapo kuzaliana kwa kawaida kumekuwa ni ngumu katika kutumia aina fulani ya dawa.
For instance, the breeding of genetically modified cowpea, which is that has been, conventional breeding has been difficult to use by particular pest.
Lakini kupitia mabadiliko ya kijenetiki ambayo tumeweza kufanya hivi sasa yameifanya mimea kustahimili wadudu.
But it's through genetic engineering that that pest
GMOs zimethibitishwa ni salama, zina idadi kubwa ya thamani. Kwa mfano, kama unaweza kufanyia mabadiliko ya kijenetiki zao fulani ili liweze kustahimili wadudu.
under pests in that case. Genetically modified organisms are confirmed safe, have quite a number of value.
Ina maana huna haja ya kutumia kemikali na inapunguza gharama zako na kuongeza mavuno.
Genetically modify any crop or insect resistant
Kama ukifanyia mabadiliko yote ya kijenetiki zao lolote au kuongeza lishe ili liwe na virutubisho, na kama wakulima wanapata mavuno makubwa, tunaweza kutegemea kwa kiwango kidogo kuagiza mazao kutoka nje ili kusaidia kuhimili usalama wa chakula, na hilo linaweza kuwa endelevu na kufanikiwa.
and also to reduce costs, and also add to benefit value. If you also genetically modify some crops or adding vitamin E to have higher yield, you can now apply that technology to sustainable,
Suala la manufaa si la moja kwa moja, linategemea na kile ambacho unataka kukifanya na bidhaa zako ambazo unataka kuzifanyia mabadiliko.
insect, to control your diseases.
Jambo la kwanza ni kwamba lazima yasiwe tofauti na yale ambayo yatakuwa yamefanyiwa mabadiliko ya kijenetiki.
Again, having human yield. It means and within a small space of land
Yasiwe mabadiliko makubwa sana na hayabadili hali ya mimea. Na kama utaufanyia mmea mabadiliko ya kijenetiki ili uweze kustahimili wadudu, basi isiwe kuwa unaathiri wadudu wengine, kwa sababu mabadiliko ya kibiolojia hayatakii kuathiriwa.
you also use less input, and farmers are getting higher yield. Deter the security is. So the first concern is that it must be commercial.
Usalama kwa afya ya binadamu usiwe ni kuhusu vitu vyenye sumu, isisababishe magonjwa wakati unapokula, yasiwe ni hatari kwa wanyama.
It must not be different from the one that is genetically modified.
Kwa hiyo hili ni swala la wasiwasi wa afya.
So we are looking at with the product become product become elite, with the product become invasive and now displace other living.
Ni teknolojia inayozunguka nchi kama Kenya, Afrika Kusini, Ghana, Nigeria, Sudan na baadhi ya nchi nyingine ambazo zina sheria tayari kuhusu utekelezaji na bidhaa za GMO ambazo zinaingia nchini kwao.
Wanasayansi wa Uingereza wamegundua njia ya kuongeza upatikanaji wa figo kwa ajili ya kupandikishwa kwa kubadili aina ya damu kwa kiungo hicho. Ugunduzi huu huenda ukabadili na kuokoa maisha ya watu wanaosubiri kupatiwa figo kwa ajili ya upandikizaji. Khadija Riami ana taarifa zaidi.
Ugonjwa sugu wa figo una maana kwamba Aisha Edmondson hawezi kufanya kazi wala kutoka nyumbani kwake kama anavyotaka. Anasubiri kupatiwa figo, jambo ambalo linaweza kuchukua mpaka miaka 10.
During the pandemic is that's when I was told that I
Wakati wa janga niliambiwa nina miezi 12 kutafuta mfadhili wa kunipatia figo. Ingawaje tayari nilifahamu kwamba hali yangu inaelekea katika njia hiyo, bado nilikuwa na mshtuko kwa sababu nadhani hata ujiandae kiasi gani, unapopewa habari kama hiyo, hali inakuwa ngumu sana.
It's tough going.
Lakini kuna matumaini yanayojitokeza. Watafiti katika chuo kikuu cha Cambridge wamefanikiwa kufanya mabadiliko ya aina ya damu kutoka kwa wafadhili watatu wa figo. Utafiti una maana kwamba figo za aina tofauti ya damu huenda zikafanyiwa ili ziweze kutumika kwa upandikizaji kwa yule anayetoa figo ana damu ya aina fulani ambayo inaweza kubadilishwa na kuwa ni O, ambayo ni maarufu kote ulimwenguni. Wanasayansi walichukua damu kutoka kwa mfadhili wa figo na kuweka damu ambayo imefanyiwa marekebisho ya kisayansi, na matokeo yake ni kwamba damu kwenye figo ilibadilishwa na kuwa ya aina ya O. Ingawaje majaribio ya kiafya bado hayajafanywa, ugunduzi huo huenda ukasaidia kushughulikia kesi nyingi za upandikizaji wa figo. Kwa mujibu wa NHS, 9% ya mchango wa figo hutolewa na watu weusi na jamii ya watu walio wachache mwaka 2020 na 2021. Si idadi ya kutosha kwa 33% ya watu weusi na jamii za walio wachache ambao wako katika orodha ya kusubiri kupatiwa figo. Kwa Aisha, ugunduzi huu huenda ukaharakisha mchakato wa upandikizaji, lakini anataka kuzungumzia watu wa jamii ya walio wachache ambao huenda hawako tayari kuchangia figo.
Unampa mtu fursa ya kuishi maisha ya kawaida ili awe na uwezo wa kufanya kazi, kuilea familia, kuwa na uwezo wa kufurahia katika maisha. Kwa kweli huwezi kushindana na hilo.
Shukran kwa figo ambazo zimefanyiwa marekebisho ya aina ya damu, watu wengi zaidi watasaidiwa na wengi zaidi huenda wakarejea katika maisha ya kawaida. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mji mkuu wa kibiashara wa Karachi nchini Pakistan umetajwa kuwa ni miongoni mwa miji isiyo ya kawaida hapa ulimwenguni. Kwa mujibu wa ripoti ya karibuni ya Global Livability Index, wakazi wa Karachi wanaitaka serikali kuchukua hatua nyingi zaidi baada ya kuendelea kuishi na harufu ya uchafu, mashimo barabarani na mafuriko yasiyokwisha mjini humo.
Harufu mbaya ya uchafu inahanikiza mitaa ya Karachi na kuwalazimisha wakaazi kujifunika pua na midomo yao. Uchafu mwingine umetupwa kando ya barabara. Ni makazi mazuri kwa inzi ambao wanazaliana. Kwa mkazi Naila Abdi, mitaa ya Karachi ni jinamizi baya la uchafu.
Hali katika mji wa Karachi ni mbaya sana. Hivi punde nimewaacha watoto wangu shule. Ni ngumu sana kwenda shule. Kuna uchafu kila mahali, wadudu wanazaliana na kusababisha watoto kuumwa. Wanapata homa na kuharisha. Hata shule kuna maji yaliyotuama. Serikali ni vyema ifanye usafi. Walau tu barabarani kuzunguka shule ziwe safi. Watoto huwa wanaanguka kwenye maji na sare zao za shule zinachafuka.
Kwa mujibu wa ripoti ya The Global Livability Index mwaka 2022 iliyotolewa na kitengo cha Economist Intelligence, mji wa kibiashara wa Karachi umetajwa kuwa moja ya miji ambayo si ya kawaida kwa uchafu duniani.
Watu wanaamini kwamba kama wakilalamika kwa idara husika kuhusu matatizo yao hakuna kitakachofanyika. Hali hii ya kutokuwa na uwezo wa kujisaidia ni hatari sana. Mamlaka zilijihusisha na umma na kuhakikishia kwamba malalamiko yao yanaonekana na masuala yao yatashughulikiwa. Hata kama matatizo hayawezi kusuluhishwa haraka, watu ni vyema wakafahamu itachukua muda gani.
Magari yanajaribu kukwepa maji ya mvua na mashimo makubwa barabarani wakati wakijaribu kupita kwenye mitaa ya mji huo. Mkazi wa Karachi, Rizwan Khan, anakasirishwa na hali ya barabara na harufu ya lundo la takataka.
Karachi ke is waqt bahut bure halat hain, rodon ka to wo haal hai.
Hali ya barabara mjini Karachi ni mbaya sana. Tunaendesha bodaboda, tunapitia matatizo mengi, kila barabara imevunjika, kuna vidimbi vya maji ya mvua kila mahali, kuna uchafu mwingi sana. Hatuwezi hata kupumua kwa sababu ya harufu. Kufika hapa hatupo nyumbani. Nimepitia shida nyingi, hali haivumiliki. Ona mashimo yalivyojaa, pikipiki nazo zinarukaruka. Tunaishi katika maisha mabaya. Serikali lazima ichukue hatua.
Dr. Ahmed anaelezea kuwa mipango mibaya ya ukarabati yote ina maana kuwa Karachi haiwezi kukabiliana na hali ya kupanuka kwa mji.
Karachi ki jo limits hain uska khud hamein andaza nahi hai.
Hatujui chochote kuhusu mji wa Karachi. Hatufahamu mji unaanzia wapi na unaishia wapi. Kuna makazi kwa kadri ya upeo wa macho. Makazi haya yanatumika kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya miundombinu na huduma mahususi kwa mji. Lakini kwa kweli miundombinu na vifaa si vya kutosha. Kama mji unaendelea kupanuka, hizi huduma zitaanguka. Dalili ni kwamba hilo tayari linatokea.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vile vile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Uwezo mzuri wa kusikia unachukuliwa kama ni jambo rahisi, lakini usikiaji unachukua nafasi kubwa ya namna tunavyoishi maisha yetu. Wanasayansi wanaweka bayana kuwa kuna uhusiano kati ya tatizo la kutosikia vizuri na lile la kupoteza kumbukumbu au dementia. Sasa, je, ni mambo gani ya kuzingatia ili kuweza kujiepusha na matatizo ya kusikia? Epuka makelele. Kama unahudhuria tukio lenye kelele nyingi, epuka kukaa karibu na spika za muziki au toka nje ya ukumbi ukapumzike kidogo. Vaa kifaa maalum kinachowekwa kwenye masikio, yaani earplugs, au unaweza kuvaa headphones ili kuzuia kelele za sauti. Kama uko karibu sana na eneo lenye kelele, ni vyema ukawa unaondoka mahala hapo kila baada ya dakika 60. Punguza sauti kwenye kifaa maalum ulichovaa katika masikio yako au earbuds. Kiwango cha sauti kinaoanishwa na kiwango cha usikiaji kwa binadamu. Kwa hivyo, kiwango cha decibel 0 ni sauti tulivu sana ambayo binadamu ana uwezo wa kusikia bila kupata tatizo lolote la kutosikia vyema. Mazungumzo ya kawaida yanakadiriwa kuwa na kiwango cha decibel 60. Japokuwa kiwango hiki siyo cha kuumiza, lakini pia zingatia kwa makini kwamba sauti nyingi unazopokea kila siku zinakaribia kiwango cha kuharibu masikio yako na zinaweza kuathiri usikiaji wako kwa muda mrefu. Kwa mantiki hiyo, fikiria kwanza usalama wako. Hatari zaidi yenye athari ya haraka ni kiwango cha sauti karibu na decibel 140. Hii inajumuisha injini ya ndege na mlio wa risasi. Sauti kubwa zaidi ni kiwango cha decibel 180 cha urushaji wa roketi. Sauti hizi zinaweza kusababisha tatizo la kudumu la usikiaji. Kulingana na chuo kikuu cha Purdue, ngome yako ya sikio inaweza kupasuka kama upo eneo la mita 25 au chini ya hapo kutoka mahali ambapo ndege inaanza kupaa.
Tangu mwanzo tangupa nafasi kwamba arudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo rupi khove na samarupele hikhove nirimo momo nirimo buvelia.
Basi ni hayo tu tuliyokuandalia wiki hii kutoka studio zetu hapa Nairobi, Kenya. Kumbuka, afya ni maisha na maisha ni afya. Jina langu ni Huba Abdi na kutakia wikendi njema.